Hello, mambo vipi? Kwenye video hii nitajaribu kukuelekeza msingi au namna ambavyo huwa tunafanya setup ya background. Kabla ya kuanza kuweka content zako kama unavyoweza kuona hapa, nitakuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza background yako kwa namna ambavyo inaweza ikaleta mvuto, vitu gani ambavyo huwa tunazingatia. Kwa hiyo kwenye video hii nitajikita zaidi kukuelekeza msingi wa kuandaa background yako. Na kitu ambacho nataka nikuelekeze ni kitu kimoja. Mfano ukiangalia kwenye hii kazi yangu hapa, yani designing ni simple, yani hatu complicate vitu kwenye kufanya designing. Usiweke vitu vingi haziifu, yani ili kuongeza hakuna creativity ambayo ina mlundikano wa vitu. Fanya designing yako iwe simple, iweze kupendeza. Ukiangalia hapa kwenye designing yangu, kitu cha kwanza, ukiwa unatumia color, sawa, ukiwa unatumia color, japokuwa bado hatujaenda kwenye darasa la kuzungumzia rangi, lakini nataka nijaribu kukupa concept ndogo sana ambayo utanielewa. Ukiangalia hapa, designing nyingi sana zinaleta mvuto kulingana na matumizi ya fonti. Kuna fonti sahihi kwa ajili ya kutumia kwenye heading kama unaweza kuona. Kuna fonti sahihi kwa ajili ya kuitumia kwenye heading. Na heading hii huwa tunaifanya iwe kwenye mazingira ya kuvunja vunja, isiwe ndefu, sentences isiwe ndefu, iwe fupi ili iweze kukuzwa, iwe na ukubwa mzuri. Sawa? Lakini pia kuna fonti ya kuweza kutumia kwenye paragraph. Kwenye paragraph au kwenye sentence ambazo zinaeleza hizi sentences zenye wingi. Sio, ushanielewa vizuri? Zile sentence ambazo zinaonyesha wingi basi, au hapa kwenye body, kwa sababu hii ni sehemu tunaita body. Huku ni header, huku ni body, hapa sehemu ambayo unaweka content zako zote au unatoa maelezo kuhusiana na tangazo lako huwa tunaita body. Huku chini ambapo tunaweka taarifa za mawasiliano huwa tunaita footer. Ni sehemu ambayo inaitwa footer. Utaweka taarifa zako za mawasiliano, taarifa za email, taarifa zote ambazo ni kwa ajili ya kutafutwa, au zile za kimawasiliano. Ushanielewa? Kwa hiyo hiyo inaitwa footer, hiyo sehemu ya chini huku. Kwa hiyo leo hii nitakufundisha namna ya kufanya background setup, vitu vya kuzingatia, sawa? Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitakuja kutengeneza new document yangu hapa. Nitakuja kutengeneza new document. Nitatengeneza new document ili tuanze kujifunza namna ya kuweza kufanya setup ya background. Sawa? Resolution tutaweka 300 hapa. Tutaweka 300 hapa, nitasema niweke 1080. Hapa height nitaweka 1350, ambavyo ni kipimo au ndicho kipimo cha social media post 1350. Baada ya hapo nitasema create. Sasa nitatoa hii mistari guides, hizi guides ambazo zipo hapa nitazitoa. Nitakuja hapa sehemu ya view, then nitakuja kutoa tiki sehemu ya extra. Nitatoa tiki hapa, nitakuwa nimeondoa. Sasa bwana, ndugu yangu, kuna kitu kimoja ambacho tutakuwa kuzingatia. Designing ni very simple kama utafuata huu mwongozo nao kupatia hapa. Na mtego au changamoto ya wengi ipo kwenye kuanza, yani namna ya kuanza kuandaa background yake ndio anashindwa. Kwa hiyo nitakufundisha tekniki zisizopungua 4 ambazo utaweza kuzitumia kuunda mionekano tofauti tofauti ya background kulingana na aina fulani ya kazi. Ushanielewa? Yes. Sasa hapa nitakachokuelekeza ni kwamba unapofanya kazi ya designing, hakikisha unatumia background image, huwa inaleta muonekano mzuri sana. Kazi ya background image, kazi yake ni kuficha au kupunguza ule ukali wa background, ile background isionekane kwa muundo wa kushauti rangi yake. Rangi yake iwe cool, ipoe au iwe warm. Ushanielewa? Ndio kazi kubwa ya background image kwenye designing. Kwa hiyo unapotumia background image kwenye designing, maana yake unaifanya background yako kama ni nyeupe, ni white kabisa, ambapo ni bright, basi tunapunguza ule white wake, inakuwa na contrast kidogo. Ushanielewa? Inakuwa haina ile brightness kubwa. Ushanielewa? Kwa hiyo hapa kwenye hii background yetu tutaenda kuapply background image ili uone utofauti.
Nitapunguza kidogo hapa. Tutakuja kuchukua background yetu ambayo ni background image. Nitakuja hapa, nita place embedded. Nita place embedded hapo. Tutachukua background image yoyote, kwa mfano hii hapa. Let's say nitachukua hii hapa, nita double click, nita double click. Tutasubiri ifunguke. Itafunguka hivi. Hii ina resolution kubwa au ina quality kubwa, ndio maana inachelewa kufunguka. Nitakuza, hakikisha unaikuza yote kabisa mpaka inafiti hivi, mpaka inafiti. Baada ya hapo kuna kitu ambacho utakuwa kukijua. Sawa? Hii background yako huwezi ukaitumia hivi hivi. Watu wengi wanaitumia hivi hivi kwenye kazi yake, yaani kama ilivyo picha kama ilivyo. Kwa hiyo unakuwa unaenda tofauti na principles za designing. Unapokuwa unatumia background image, lazima background image ipungue ile visibility yake. Unanielewa vizuri? Ipungue ile visibility yake. Kupungua visibility yake, tunatakiwa tutumie vitu viwili. Sawa? Tutumie opacity pamoja tutumie na Gaussian blur. Sawa? Kwa hiyo utakachokifanya hapa, utahakikisha umeselect hii picha yako hapa. Ukisha select picha, utakuja kufungua sehemu ya properties huku pembeni. Utakuja sehemu ya layer. Njoo sehemu ya layer zako hapa, select hiyo picha ya background ambayo umeweka background image. Kisha hapa juu utakuja kupunguza opacity, utapunguza opacity, utapunguza opacity kwa kiwango fulani. Utapunguza opacity. Ukishapunguza opacity mpaka hapa ni sawa. Ni sawa. Kwa hiyo nitakuja ku-add background ambayo inaendana na hiyo mazingira yangu ya kazi yangu. Nitakuja ku-add background hapo, na background yako isiwe huku, usichagulie rangi huku inayong'aa. Chagua rangi iliyopoa huku ambayo inaelekea kwenye weusi weusi. Kama ni blue, chukua dark blue. Hivi. Sawa? Hivi. Kwa hiyo background yako punguza opacity ya background, punguza opacity mpaka hapo. Ukishapunguza opacity, weka na Gaussian blur. Njoo kwenye Gaussian, usisahau, watu wengi wanasahau. Njoo huku kwenye filter, njoo hapa kwenye Gaussian blur, sawa? Njoo hapa sehemu ya, njoo kwenye blur, njoo kwenye Gaussian blur hapa. Utaweka kiwango cha Gaussian blur unachokiona wewe kinakuhitaji au kitaleta matokeo mazuri. Haya, utaongeza hapo kwa kiwango fulani ili kutengeneza yes. Mpaka hapo nitasema okay. Kwa unaweza ukaona hapa background yangu haijashauti sana. Kwa hiyo hapo unaweza wewe tu unaweza ukabadilisha background whatever utakavyokuwa unataka. Unaweza ukabadilisha background hapo, ukaweka background yenye muonekano fulani hivi, vyovyote vile. Kwa hiyo huu ndio utaratibu. Huu ndio utaratibu. Sawa? Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo utachagua wewe ni namna gani uweke background yako. Lakini pia una uwezo ukaja kutumia tena, kwa mfano hapa nitaongeza hii opacity, nitaongeza hii opacity, nitapunguza hii Gaussian, nitapunguza hii Gaussian, nitapunguza hii Gaussian. Kwa hiyo kuna namna mbili I think. Una uwezo ukatumia Gaussian blur kama nilivyofanya mimi, lakini ukapunguza opacity kwa kiwango kikubwa. Ukapunguza opacity kwa kiwango kikubwa hivi. Sawa? Lakini pia unaweza ukafanya hivi, hii opacity ukaiachia, sawa? Hii opacity ukaiachia kidogo. Hii opacity ukaiachia kidogo. Sawa? Ukishaachia opacity kidogo hapo, utakachokifanya hii Gaussian blur kwanza utaitoa Gaussian blur. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja kuselect picha yako hii, sawa? Utaweka maski. Utaweka maski kwenye hii picha yako. Maski ni hii hapa. Kwa hiyo nimeselect picha yangu kisha nika add mask, nikabonyeza hapa kidogo nika add mask. Baada ya hapo nitakuja kuchukua gradient tool. Hii hapa gradient tool. Utachukua gradient tool yako, Uta select gradient tool, kisha utakuja kuweka kufanya hivi hivi. Umeona? Ndio namna ambavyo watu wanaandaa background. Utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, ili juu kuwe na picha, chini kusionekane picha, ili upate ule uharaka wa kufanya kazi yako au idea ije kwa uharaka. Lakini pia ukishafika hapa, njoo kwenye Gaussian blur, unaweza ukaweka Gaussian blur. Umeona, unaweza ukaweka Gaussian blur ikawa hivi, ili mradi, maana ya kuweka Gaussian blur, unapoweka text zako, kwa mfano tutaandika hapa, mfano tutaandika tu, utaona. Utaandika labda ibada, ibada, utaandika tu ibada. Umeona? Tunaweka hapo. Tutapunguza kidogo, utaona neno letu lilivyo hapa. Unaweza ukaona background yetu bado ina shout sana, haileti muonekano mzuri. Unaona poster inaonekana kama vile poster haijakaa poa. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kuweka Gaussian blur hapa. Tukiweka Gaussian blur kidogo inafifisha ule muonekano wa vile vitu vya nyuma, ili mradi kazi yako ipate kuonekana vizuri. Sio, umenielewa vizuri eh? Kwa hapo utaangalia rangi ya hayo maandishi yako ambayo inaendana ili upate kutumia. Umeona? Kwa mfano hapo unaweza ukabadilisha hapa ukaweka rangi maybe njano. Unaweza ukaweka rangi labda njano. Unaweza ukaweka rangi labda njano, umeona? Ikaleta tu muonekano mzuri. Ikaleta muonekano mzuri tu hapa. Labda naweza kaja kubadilisha hapa fonti nikaweka Poppin. Nikaweka Poppin, umeona? Kaeka Poppin hapo kama hivyo. Unaweza ukaja kuweka rangi hiyo font yako kuifanya iwe ninio, iwe kubwa hivi. Ni sawa. Umeona? Ni sawa. Labda ibada ya pamoja. Unaweza kaandika ibada. Let's say itapunguza font size. Ibada ya pamoja. Ibada ya pamoja. Kwa utakuja hapa utaweka hii font yako, utaweka kwa chini hapa. Umeona? Unalinganisha hapo, unaweka hapa. Hii unaweza ukaiweka rangi nyeupe. Unaweza ukaweka rangi nyeupe zikapishana rangi kidogo, huwa inaleta muonekano mzuri. Umeona? Ibada ya pamoja. Kwa hiyo hapo unaweza ukaichukua na huyu ukazipeleka kwa juu hapa. Umeona? Ikawa hivi. Umeona? Kwa hiyo nakuelekeza tu namna ya kuandaa background. Sikufundishi namna ya kudesign, lakini nakufundisha namna ya kuandaa background yako upate kunielewa. Umeona? Hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya. Lakini pia unaweza ukachukua rectangle yako ukaanza kuandaa mazingira ya chini huku. Huku chini ukaweka hivi, ukaweka rectangle yako, ukaja hapo ukatoa hii stroke, ukaja kwenye fill hapo ukaweka nyeupe. Umeona? Ukaweka nyeupe hivi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo huwa unaweza ukatengeneza muonekano mzuri wa kazi yako kama unaweza kuona hapa. Umeona? Unaweza ukatengeneza muonekano mzuri wa kazi yako. Ni namna fulani tu ya kuweza kutambua kwamba kazi hii nifanyeje. Kwa hiyo nimekufundisha idea mbili za kutengeneza background yako. Idea ya kwanza, kutotumia hii gradient tool ambayo tumeweza kuitumia hapa kwa kutumia maski. Kwa hiyo idea ya kwanza ni kwa kutumia maski. Idea ya pili ni kwa kutumia background tu pamoja na Gaussian blur pamoja na opacity. Sio, ushanielewa vizuri. Kwa hizo ndo tekniki ndogo ndogo ambazo huwa tunazitumia kwenye kutengeneza designing yetu. Hakikisha, yani mimi kila siku nasisitiza hapa. Sasa sijajua kwa nini watu wanielewi. Nimefundisha watu wengi, lakini kuna kitu watu wanafanya lakini wanakuja wanasahau, lakini nasisitiza sana. Hakikisha unatumia background image kwenye kazi yako. Mimi huwa kila kazi lazima nitumie background image. Kila designing lazima nitumie background image kwa sababu najua ina impact.
Haiwezi kazi yako kuwa mzuri. Sasa hivi hizi design za kisasa ambazo ni trending design haziwezi kuwa mzuri bila kutumia background image. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unatumia designing, unapofanya designing, hakikisha unatumia background image inayoendana na aina hiyo ya kazi. Kwa mfano una design kazi designing ya church. Kwa mfano una design ni hiyo design unayofanya ni designing ya church. Unaweza ukatumia picha ambazo kuna players, yani wale waumini wananyosha mikono wakiwa wanaabudu. Unaweza ukatumia picha ya Bibles. Kuna aina nyingi za website. Ngoja nikuonyeshe aina mbalimbali za website ambazo unaweza ukazitumia. Unaweza ukaja hapa kwenye Freepik hapa. Kwenye Freepik hapa, unaweza ukaja kusearch hapa, labda maybe unaweza ukasearch players. Player. Players. Utaona waumini wengi sana, picha ziko nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia kwenye kazi zako za designing. Umeona hizi picha nyingi, unaweza kama hii ni download ambayo nimeitumia mimi. Kuna picha kama hii unaweza ukaitumia pia, umeona. Kwa hiyo unaweza ukaitumia picha kama hii hapa. Kwa mfano hapa tuka download. Tuka download hapa ili uone matumizi yake. Nita download hii. Nita download hapa alafu tuone matumizi yake. Utaanza kuona ya download tayari imeshamaliza. Kwa hiyo ukishakuja huko kwenye programu yako ya Adobe Photoshop, unaweza nikaja hapa kwenye layer zangu, nitafuta hii picha ambayo niliweza kuitumia, nitaileta picha yangu ambayo nimeidownload sasa hivi. Nitakuja hapa kwenye file, nitakuja kwenye place embedded. Sawa? Nitakuja kuchukua hii picha. Umeona? Picha yangu nitaikuza kwa kiwango ambacho hii nataka mikono hii ionekane kwa juu. Hii mikono ipate kuonekana kwa juu hivi. Ushanielewa? Mikono ipate kuonekana kwa juu ili kwa chini nipate kufix na kitu kimoja. Huku kufix chini, ili niweze kufix chini huku kwa sababu huku haijamalizikia moja kwa moja, haijafiti. Kwenye hii background yangu naweza nika add mask. Ku add mask hii hapa chini. Hii hapa kutoka kwenye FX hapa mbele utabonyeza hapa, utakuwa ume add mask kibox cheupe. Baada ya hapo njoo chukue gradient tool yako, chukua gradient tool hii hapa ambayo inakuwa ni tool ambayo inakuwa na rangi mbili, bonyeza hii tool. Ukishachukua njoo hapa utabonyeza mara moja alafu utavuta kwenda chini. Umeona? Ukiona huku ndo kunakuwa tunataka hii rangi ionekane kwa chini huku, picha ndio ionekane kwa juu. Kwa hiyo nitabonyeza chini kupeleka juu hivi. Hivi. Nitapeleka juu hivi. Hivi. Umeona? Hivi. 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 Unaweza kuona muonekano wa kazi yetu, inaleta muonekano mzuri. Kwa hiyo hii ndio mbinu ambayo inatumika sana kutengeneza posta za chachi, posta mbalimbali za event, posta za burudani, posta za entertainment zote. Yaani posta za masuala ya entertainment, masuala ya kanisani. Utumia idea hii ya kutengeneza background. Sawa? Idea hii ni posta hizo za entertainment sana na huwa zinapendeza sana. Sawa, au posta za habari habari, yani in short kwenye swala zima la entertainment, masuala ya michezo, masuala ya utamaduni na masuala pamoja na masuala ya ibada. Unaweza kutumia hii aina hii idea ya kutengeneza background, itakusaidia sana. Umeona? Kwa utafanya hivi, nitaongeza kidogo ukungu mpaka hapo. Umeona? Baada ya hapo unaweza ukaona sasa, unaweza ukabonyeza hivi vitu vyako ukavishusha kwa chini. Ukavishusha kwa chini, au ukungu huu kama umeenda mbali sana utaupunguza kidogo, utaupunguza. Tufanye tupunguze kidogo hapa, tupunguze kidogo, let's say mpaka hapo unatosha. Alafu unaweza ukaja kutumia Gaussian blur. Unapotaka kuweka Gaussian blur, hakikisha umedeselect kwenye hiki kiboksi. Tunapokuwa tunatumia gradient tool huwa tuna apply kwenye hiki kiboksi cha mask. Lakini unapotaka kuweka Gaussian blur, njoo utoke kwenye hiki kiboksi, chagua hii kiboksi cha picha. Alafu ndio uje kwenye Gaussian blur.
Uje kwenye filter, afu blur, njoo kwenye Gaussian blur hapa. Utaweka Gaussian blur kidogo ili mradi isiwe na uhalisia mkubwa sana. Umeona? Sasa ukaweka kidogo mpaka hapo, mpaka hapo, ukabonyeza okay. Kisha hapa utakuja utafanya setup yako vizuri sasa hapo. Ibada ya pamoja na nini na nini na nini hivi. Paona hapo. Hiyo unaweza kupunguza opacity ukihitaji, unaweza kupunguza opacity kidogo. Unaweza kupunguza opacity mpaka hapo. Unaweza ukatoa Gaussian blur ukitaka, unaweza ukatoa Gaussian blur, ukaacha picha kama picha, badala yake ukaja ukapunguza opacity tu. Kwa utachagua wewe mwenyewe. Unaweza kupunguza opacity mpaka hapo. Umeona, ukapunguza opacity mpaka hapo, kisha unaweza ukaitumia hivi. Lakini background hiyo unaweza ukaibadilisha. Background unaweza ukaibadilisha. Unaweza ukaweka background hii huwa inaleta muonekano mzuri pia. Hii background na huwa inaleta muonekano mzuri. Hata hii background hii pia ni mzuri sana kwenye kazi hizi za chachi chachi hizi. Umeona? Kitu kama hiki hapa. Unaweza kuona, utabonyeza okay. Kwa unaweza ukaitumia aina hii ya background kutengeneza. Si unaona muonekano wa poster imeshaanza kuonekana vizuri. Umeona? Ehe, kwa hiyo hapo unaweza utakachokifanya unaweza ukachukua hii neno ya, utakuja kupunguza, utakuja kutoa hiyo bold, utatoa bold, utaweka regular. Nitakufundisha ni maana ya kufanya typography setting. Sijafika bado. Hapa tupo kwenye masuala ya background setup. Kwa hiyo tutakuja kusoma maandishi kwa ujumla. Ni vitu gani vya kuzingatia kwenye maandishi. Umeona? Unaweza kufanya kitu kama hiki hapa. Umeona? Hapo kaendelea sasa kuweka taarifa zako za ibada na nini na nini, mambo yakaenda vizuri. Hapa juu unaweza ukaweka logo. Hapa juu utaweka logo. Hapa juu utaweka logo, then huku ndio taarifa zako za ibada sasa hapo. Hapa taarifa zako za ibada na mambo mengine yanaendelea kwa chini hapo. Ushanielewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo njia fupi ya kutengeneza background yako. Na aina hii ya background na kusihi tumia sana kwenye masuala ya entertainment. Huwa inapendeza sana. Huwa inapendeza sana. Sawa? Huwa inapendeza mno ukitumia kwenye masuala ya entertainment sana. Huwa inapendeza. Unaleta muonekano mzuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya kwanza ya kutengeneza background yako kwa kazi za entertainment. Sasa nitaenda kukuelekeza aina za background ambazo unaweza kuzitumia kwenye poster za corporate, masuala ya kitaasisi au masuala ya yes, masuala ya kitaasisi. Nitaenda kukuelekeza namna ya kutengeneza hizo background. Sawa? Utakachokifanya ni hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri technique ambayo nimekuwa nimezitumia hapa. Sawa? Sasa kitu kingine ambacho utakao kukizingatia hapa, kwa mfano nitakuja kuweka rangi nyeupe tu, nitaweka rangi nyeupe. Kwa hizi kazi ndogo ndogo ambazo huwa tuna sio za burudani, kwa mfano matangazo mbalimbali, matangazo ya kazi, matangazo labda ya labda tuseme tangazo la masuala ya taasisi na nini na vitu vingine. Unachotakiwa kukifanya ni kutumia pattern background. Usitumie picha halisia. Tumia pattern background. Tumia pattern background. Lakini kabla ya hapo nitakufundisha namna nyingine ya kuweza kuandaa background, sawa? Kwa mfano hapo nimeweka rangi nyeupe, let's say. Kabla tujaenda kwenye masuala ya pattern background, tutumie picha halisia. Nitakuja kwenye hii background yangu nyeupe, nitakuja kuweka picha, nitakuja kuweka picha hapa. Nitaweka picha ili upate kunielewa. Nitaweka picha. Oh, nilikuwa sija download bado. Turudi kwenye website yetu ya kudownload picha. Tuta back. Hapo utaandika labda Doza. Utaandika Doza. Then nahitaji picha, nichukue picha hii hapa. Hii picha naitaka, kwa hiyo tutai download hapa. Tutai download.
Hii itamaliza, sawa. Tutarudi kwenye programu yetu ya Adobe Photoshop. Tutakuja huku tutarefresh. Tutarefresh, tutaipata picha yetu hii hapa. Tutai double click, tutaifungua. Hii nitaikuza hii picha mwanzo mwisho, nitaikuza hivi kwa ukubwa, nitaikuza kwa ukubwa mpaka hapa. Kwa hiyo unaweza ukatumia concept yoyote. Unaweza usiikuze ukaiweka ndogo, kwa mfano, unaweza ukaiweka ndogo hivi. Unaweza ukaiweka ndogo hivi, hivi, ikakaa hivi. Alafu ili kuweza kuifade huku kuondoa huu mstari, unaweza ukatumia aidha ni brush au unaweza ukatumia gradient tool, sawa, kwa kutumia maski. Kwa mfano hapo nataka kufix huku kusionekane vizuri au kuonekane kama hii picha imeingia kwenye background, utakuja, utakachokifanya utakuja utabonyeza hii layer yako ya picha, uta add mask. Ukisha add mask, utakuja kuchukua gradient tool yako hii hapa. Utachukua gradient tool yako kisha utaanza kuifade kwa kwenda juu hivi. Unaweza ukaona hivi. Umeona imeleta muonekano mzuri wa background yako. Kwa hiyo hapa ni wewe unaweza ukapunguza tena opacity kidogo kwa juu huko, unaweza ukapunguza opacity hivi. Umeona, ukaanza kufanya kazi yako. Au unaweza ukaweka na, kama unaona haijatosha, unaweza ukaweka na Gaussian blur ili kupoteza ule uhalisia kabisa, kuepusha maneno kutoonekana. Sawa? Unaweza ukaweka Gaussian blur kidogo hapo hivi. Umeona? Nitaweka hivi. Lakini pia background yangu hapo naweza nikaifanya ikawa hivi. Background yangu naweza nikaifanya ikawa hivi. Let's say naweza nikaifanya ikawa hivi. Naweza nikaifanya ikawa hivi. Yes, naweza nikaifanya ikawa hivi. Hapa. Unaweza ukaona imeleta muonekano mzuri sana. Kwa mfano unaweza ukaandika maandishi yako. Japokuwa maandishi nitakuja kufundisha kwenye tutorial inayofuata. Nitakuja kuandika maandishi yako tunakodisha, tunakodisha. Sawa? Unaweza ukaandika hivyo. Sawa? Utaleta hapo. Utakachokifanya hapo, utakuja utaweka bold, kwa sababu title lazima uweke bold. Title utaweka bold, utaweka bold kabisa, utaweka bold hivi. Ukitaka utaweka rangi ya njano, unaweza kuweka rangi ya njano pia inaleta muonekano mzuri. Kika rangi ya njano inaleta muonekano mzuri sana. Umeona hapo? Njano inaleta muonekano mzuri sana hivyo. Umeona hapo? Tunakodisha, unaweza ukaja kuweka hapo rectangle yako. Unaweza kuweka rectangle yako hapo hivi, sawa. Unaweza kuweka rectangle yako ambayo ni nyeupe. Hii itatoa stroke, tutakuja kwenye fill tutaweka rangi nyeupe hivi. Unaweza kuona hapo ndo design yako inaondoka hivyo. Kwa hiyo muonekano kwanza, unaona muonekano wangu wa background ilivyoleta taswira mzuri kwenye kazi yangu. Imeleta muonekano mzuri sana. Kwa hiyo idea niliyoitumia hapa ni mask tu kwa kutumia gradient tool. Umeona? Kwa hiyo hapo gradient yako, design yako inaondoka. Tunakodisha magari ya ujenzi. Kwa hapa nitakuja nitaicopy hii, nitaiedit, nitaandika mashine za ujenzi, mashine za ujenzi. Kisha baada ya hapo nita control T kuzitransform. Nafikiri kila mmoja anaelewa namna ya kupunguza ukubwa, kufanyaje, anaelewa. Kwa nitakuja hapa nita control T ili kuweza kutransform hii text, nitapunguza ukubwa hii maandishi yangu, kisha nitayapeleka kwa juu, nitapeleka kwa juu hapa. Sawa. Baada ya hapo nitabadilisha Rangi ya maandishi. Sasa rangi ya maandishi ili ipate kuendana na kazi yangu, nitaitumia rangi ya background hii. Sawa, ili ionekane kwamba nimetumia rangi, nimeshare rangi. Yaani unaona hii imeleta muonekano mzuri kwa sababu imeadapt kutoka kwenye background. Ushanielewa? Ehe, lakini pia hii rectangle yangu nitaifanya iwe rounded corner. Nitaifanya iwe round corner hivi. Umeona? Kwa hiyo hivi unavyoweza kuona ndio muonekano wa kazi yetu inavyoenda kuwa. Ndio muonekano wa kazi yetu inavyoenda kuwa. Sawa? Kwa hiyo hata hapo utakapokuja kuleta rectangle zako kwa ajili ya kuweka bidhaa zako, kuweka hizo picha picha na nini, utaona inaleta muonekano mzuri sana. Kwa hapo nitakuja ku round corner hizi kidogo. Umeona? Hata hapa nikija kuleta hiyo picha ya doza au excavator ili kuja ku clip mask, utaona inaleta muonekano mzuri sana. Kwa nitapunguza ukubwa wa hii picha, nitapunguza mpaka hapo, kisha nitakuja ku clip mask. Nitakuja ku clip mask hapo. Sifundishi designing, lakini nafundisha the way muonekano, design zinavyokuwa. Umeona? Umeona mpaka hapo. Na hii rectangle yetu unaweza ukaweka stroke ikaleta muonekano mzuri. Unaweza ukaweka stroke yako hapo. Unaweza ukaweka stroke kako hapo. Unachagua, unaweza ukaweka stroke ya njano, whatever. Tanga itakayoleta muonekano mzuri. Unaweza ukaweka nyeupe hivi. Unaweza ukaweka nyeupe ukaongeza stroke yako ikawa kubwa kidogo mpaka hapo, ukabonyeza okay. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Hiyo unaweza ukaileta kwa hapa, unaweza ukaileta kwa hapa. Sawa? Ukaja kuweka tena ninio yako, product yako yoyote. Sifundishi kufanya designing, lakini hapa ninachokifanya ninakuelekeza tu namna fulani background ambazo huwa zinaleta muonekano mzuri ukizitumia kwa kuzingatia vitu ambavyo nimekueleza. Utaweka hapa, kisha utakuja uta clip mask, itakuwa hivi, unaweza kuona. Kwa hiyo huku chini unaweza ukaja kuweka, tunafanya vitu haraka haraka tu upate kuona. Huku chini ili kuweza rangi hii ya njano isionekane iko peke yake, huku chini tutaweka rangi ambayo ni ya njano. Rangi isiboe. Sawa, rangi isiboe. Hakikisha rangi unayotumia basi kuna sehemu imetumika, isiwe rangi peke yake. Umeona inavyoleta muonekano mzuri? Unaona kazi yako inaleta muonekano mzuri kwa sababu rangi nilizotumia tayari zimeshare, rangi zimetumika sehemu nyingi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo design inavyokuwa ndugu yangu. Sawa? Nitaenda kuelekeza njia nyingine ya kuweza kutengeneza background yako. Sawa? Nitafuta tena hivi vitu vyote. Nitafuta. Sichoki kukuelekeza. Sichoki. Kwa njia nyingine, hii tumetumia gradient tool. Hii hapa sitatumia gradient tool. Nitachukua picha yangu, nitaplace. Nitakuja kuchukua hii excavator yangu au doza. Nitakuza hii picha, nitakuza mpaka ifiti kote. Mwanzo ilikuwa haijafiti, sio lazima ifiti. Kwa hiyo utaangalia njia gani ambavyo wewe unahitaji kuitumia. Kwa hiyo nikishafiti hii image yangu ikishafiti hapa, nitakuja kwenye layers zangu hapa kwenye hii layer ambayo nimeichagua, sitaweka sasa hivi, sitaweka mask. Nitakuja moja kwa moja kwenye opacity hapa, nitapunguza opacity. Nitapunguza opacity mpaka kiwango maybe ni hapa. Baada ya hapo nitakuja kwenye Gaussian blur, no, kwenye filter nitakuja kwenye blur, then Gaussian blur. Sawa, nitapunguza, nitaweka Gaussian blur kidogo angalau mpaka hapo, let's say. Lakini naona kama vile background bado hii picha yangu bado imeshout, nitapunguza mng'ao wa hiyo picha, let's say mpaka hapo. Kwa hapo utaangalia background gani utumie. Utaangalia background gani utumie, lakini isiwake hivi.
Hautapata matokeo mazuri. Lazima background yako iwe ipoe, iwe kwenye hali ya weusi. Sawa? Umeona hivi? Ya, hivi inaleta muonekano mzuri sana. Umeona? Ehe, hata kama unatumia hii lakini umeona background yako inavyoleta muonekano mzuri hivi, lakini unavyotumia hivi unaweza ukaja kuweka, let's say umekuja kuweka zako, umekuja kuchora rectangle ya nini, circle yako hapa. Let's say umechora circle, umechora circle yako hapa, sawa. Hapa nitatoa stroke kwenye fill hapa, nitaweka rangi hii hapa, nitaweka rangi hiyo, nitaweka rangi hii hapo. Umeona? Nitafanya hivi, afu nitaikuza. Umeona? Naifanya isinyae hivi. Kwa hiyo nilichora perfect circle, lakini naifanya isinyae ili itengeneze curve yangu iwe mzuri kuchini. Mpaka hapo umeweza kuona huku background yetu bado ina shine vizuri. Lakini hapo unaweza ukaja ukaja kwenye nini ukapunguza Gaussian blur. Unaweza ukaitoa Gaussian blur. Yes, umeona nikitoa Gaussian blur inaleta muonekano mzuri zaidi. Nitaweka 8. Background yangu isiboe. Nitaongeza kidogo 9, it's okay. Baada ya hapo na huku juu hivyo hivyo. Huku juu naweza nikaweka kwanza nikaweka kitu fulani. Sawa? Naweza nika apply labda maybe nika apply nikaweka picha pia kwenye hii background yangu ya juu. Naweza nikaweka picha. Naweza nikaja kuweka picha ambayo ni background hii ambayo ni image hii hapa. Nitaiweka hapa, nitaikuza kidogo. Alafu nitakuja kui clip mask hapa. Umeona? Nikisha clip mask hapa nitakuja kuipunguza opacity pia. Nitapunguza opacity. Umeweza kuona hapa tayari unaweza kutengeneza tangazo ambalo ni zuri sana. Unaweza kutengeneza tangazo ambalo ni zuri sana kulingana na muonekano wa background. Cha kwanza kinachompa mtu uwezo wa kudesign vizuri ni ile background anaweza kuitengeneza. Background ikiwa ovyo, designing itakuwa ovyo automatic. Umeona? Hapa nitaongeza kidogo au nitapunguza ili ising'ae sana hiyo background yetu. Ising'ae sana mpaka hapo. Kwa hiyo hizi ndio mbinu ambazo nililenga nikufundishe leo kwa namna ambayo una uwezo ukawa unatengeneza background ikiwa ina muonekano mzuri. Kwa hiyo leo nimekufundisha namna ya kuweza kuandaa background kwa ajili ya bidhaa au biashara. Sawa? Yaani unapokuwa unaandaa background kwa ajili ya bidhaa, hakikisha bidhaa hizo unakuwa na picha ambayo unaitumia kama background. Kwa mfano labda unatangaza biashara yoyote. Ukiwa unatangaza chochote lazima utumie background ya picha ambayo ya bidhaa ambazo unazipromote au unazitangaza. Huwa inaleta muonekano mzuri sana. Sasa nataka nikuonyeshe background kwa ajili ya kazi za corporate. Sawa? Au za kitaasisi. Nitakuja nitafuta. Nikishafuta hapa, kazi za kitaasisi sana sana huwa tunatumia sana picha, huwa tunatumia, lakini mara nyingi sana tunatumia pattern background. Nitakuja hapa, nitakuja ku place embedded hapa. Nitakuja hapa sehemu nilisha download hiyo background yangu ambayo ni pattern. Nilisha download tayari. Hii hapa kama unaweza kuiona. Hii hapa kama unaweza kuiona hii. Kwa hiyo background yangu naweza nikaikuza hapa hivi, kisha nitakuja kuipunguza opacity. Nitapunguza opacity. Nitapunguza opacity. Baada ya kupunguza opacity hapo, weka na Gaussian blur ili zisionekane hivi kwa visibility ikawa kubwa. Kwa hiyo utakuja huku sehemu ya filter, Utakuja hii sehemu ya blur, then utakuja kuchagua Gaussian blur hii hapa. Kisha hapo utakachokifanya utaongeza Gaussian blur yako kidogo. Mpaka hapa nafikiri imeleta muonekano mzuri, kisha utabonyeza okay. Hapa unaweza ukafanya kitu kizuri zaidi. Sawa? Hapa unaweza ukafanya kitu kizuri zaidi. Sawa? Hapo unaweza ukaweka logo, hapo ukaanza kutengeneza kazi yako taratibu. Ushanielewa? Kwa hiyo haya ndiyo matumizi ya au namna ya kufanya setup ya background yako. Kwa hiyo pia hapa una uwezo ukatumia kitu ambacho unaweza ukatumia hivi hivi au ukatumia ukaweka tunaita maski, ukaweka maski alafu ukaja kuchukua gradient tool ili chini isiweze kuonekana hii ni new pattern, lakini juu ionekane. Kwa hiyo utakuja kufanya hivi, juu ionekane afu chini haionekani. Hivi huwa inaleta muonekano mzuri sana, ili chini vitu vya chini au content zako za chini zipate kuonekana vizuri kwenye kazi yako. Nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Sawa? Kwa hiyo huo ndio mwongozo wa kuweza kutumia au kufanya setup ya background ya kazi zako za designing. Si umeelewa vizuri? Sambamba na hilo, nitakuelekeza tena njia nyingine ambayo huwa tunaitumia sana. Sawa? Njia nyingine ambayo huwa tunaitumia sana. Kwa mfano let's say nitakuja kubadilisha rangi ya background yangu hapa. Nitaweka hii hapa. Nitaweka hii hapa. Hii nitaitoa hii. Baada hapo nitakuja kuchukua picha, aidha picha ya vyakula, picha ya nini, chochote kile, picha ambayo unataka kutengenezea designing yako. Mimi nitakuja kuchukua picha hii hapa ya hili gari. Nitalikuza, nitalikuza, nitalikuza kwa kiwango hiki hapa. Nitalikuza. Nikishalikuza hapa, nitakachokifanya ni kwamba nisikize vizuri. Sawa? Nitapunguza opacity ya hili gari. Nitapunguza opacity, nitapunguza opacity. Sawa? Hii njia ambayo tunaifanya sasa hivi ni tunatumia gradient. Gradient color. Hatutumie gradient tool. Kuna gradient tool na gradient color. Sawa? Kwa hiyo hapo utakachokifanya utakuja kwenye hii hapa solid color yako uliyoitumia. Solid color kumbuka tunaitengeneza hapa. Ikiwa unataka tena kutengeneza solid color yako kama ya kwangu, utakuja hapa sehemu ya hiki hapa, sehemu yenye weusi na weupe, utabonyeza hapa, kisha utakuja kwenye solid color. Utaweza kutengeneza solid color kama hii, afu utaweka rangi unayohitaji. Lakini ikiwa hatutaki, mimi tayari nimeshatengeneza, nimesha apply hii solid color yangu. Ili kuweza kuapply ile tunaita gradient overlay au gradient color, nitakuja hapa sehemu ya FX, nitakuja sehemu ya gradient overlay. Sawa? Sehemu ya gradient overlay hii hapa itanionyesha mimi sasa nataka niweke rangi gani. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa, nitachagua rangi ambayo naihitaji. Nitachagua rangi ambayo naihitaji hapo. Kwa mfano let's say nataka rangi ambayo nilichukua mwanzo. Nitachukua rangi hii hapa. Halafu huku upande wa huku nitaweka rangi ambayo pia sitaki ziwe tofauti sana. Nataka zikaribiane tu kidogo, zitofautiane kidogo sana. Au unaweza ukaja kuangalia njano njano hapa kidogo. Let's say hii imeleta muonekano mzuri. Nitabonyeza okay. Nitakuja hapa nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitakuja kucheza na angle. Nataka hii njano iwe juu. Kwa nitakuja hapa hizi angle nitacheza nayo angle hapa.
Mpaka hapo nitaipandisha kwa juu hivi. Nitaipandisha kwa juu hivi. Ijapokuwa hapa kwenye unavyokuwa unatumia hii gradient overlay hapa juu, hapa kwenye angle, hii angle maana yake unataka kuzungusha kwa kiwango gani hizi rangi zako zikae. Je, ikae juu chini au ikae kushoto kulia hapa. Sawa? Lakini hapa sehemu ya style maana yake unaweza ukachagua radio. Radio rangi inakuwa inaanzia katikati kwenda pembeni. Sawa? Lakini hapa ni sehemu ya linear. Linear ni sehemu ambayo unafanya rangi zako iwe juu na chini. Sawa? Hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hapo utaangalia tu rangi gani ambayo inafaa kukaa hapo. Italeta muonekano mzuri. Kama unatumia hii it's okay, utaangalia rangi ambayo itakuwa inakuletea matokeo mazuri ambayo mwenyewe unayahitaji. Umeona? Kama hii unaweza kaona muonekano wake mzuri sana. Umeona? Kama hivyo muonekano wake mzuri sana, unaweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo hizi ndio hatua ambazo unaweza ukazitumia ili kutengeneza background ambayo inaleta muonekano mzuri kwenye kazi yako. Sawa? Yes. Lakini pia licha ya kutumia gradient overlay, tutoe gradient overlay, unaweza ukatumia brush. Unapokuwa unatumia brush, hakikisha una create layer kwanza. Sawa? Una create layer kwanza. Kwa hiyo uta create layer kwanza hapa. Baada ya hapo utakuja kuchukua brush tool yako. Brush tool yako hii hapa. Ukishachukua hii brush tool yako, hakikisha ume turn off caps lock ili upate kuona brush yako. Ikiwa on, maana yake brush yako huwezi ukaiona. Kwa hiyo hakikisha ume turn off ile caps lock yako. Baada ya hapo utakachokifanya, utakuja hapa kuongeza size ya brush yako, labda mpaka hapo, mimi naona imenitosha mpaka hapo. Baada ya hapo utakuja kuchagua rangi ambayo unataka kuweka. Utakuja kuchagua rangi ambayo unataka kuapply hapo. Let's say hii hapa njano. Hakikisha huku umeselect ile layer ambayo umeitengeneza. Sawa? Alafu lengo la kutengeneza hii layer ni kwamba tunapokuwa tumebonyeza basi ile nini yetu, ile brush yetu iwe kwenye layer hii hapa ambayo tumeitengeneza, iwe layer ya peke yake. Kwa mpaka hapo utakuja utabonyeza mara moja, pap, unaona? Kwa unaweza ukawa unatengeneza kitu kama hiki hapa. Unaweza kubadilisha rangi, unaweza kubadilisha rangi hapo. Ni wewe tu utakavyotaka. Unaweza ukaweka hivyo. Ni wewe tu utakavyotaka, it's okay. Kwa mfano hapo unaweza ukafanya hivi, labda unaweza kubadilisha rangi hapa kwanza, labda umetumia rangi hii hapa, alafu utakuja kuselect hii sehemu ya hii ulio layer mpya, kisha utachukua brush yako hapa, utaweka rangi ambayo ni njano, utaweka rangi ambayo ni njano. Ukishaweka hivyo, utakuja kubonyeza mara moja, pap, utaweza kuona. Kwa hiyo maana yake ndio maana tumetengeneza kwenye layer mpya. Umeona nilivyobonyeza ile brush yetu imeonekana kwenye hii layer mpya. Kwa hiyo una uwezo kutengeneza ukapunguza opacity. Pia una uwezo kukuza, uta control T ku transform. Unaweza ukakuza hivi. Ukatengeneza kitu kizuri tu. Unaweza ukakuza ikawa kama gradient hivi. Umeona? Inaweza ikawa kama gradient. Kama uitaki unaifuta, afu unatengeneza tena layer, unakuja kuchange rangi, unaangalia hapo. Utabonyeza okay. Utakuja kuchukua brush yako, utabonyeza hivyo. Uta control T, alafu utakuza hivi. Umeona?
Kwa hiyo utakuwa unaweka rangi the way unavyotaka wewe. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo huwa tunafanya. Uta create layer, utakuja kuchagua rangi. Huu ndio utaratibu wako utakao kuwa unaufanya. Hivi let's say, alafu unakuja kuchukua hiyo brush tool yako, utaweka rangi yako hivyo, alafu utakuwa na uwezo wa kukuza hapo, utakuwa na uwezo wa kukuza hivi, umeona hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya kazi zako za designing, na huu ndio mtindo ambao unaweza ukautumia kwenye kutengeneza kazi zako za designing zote. Kwa hiyo hii ndio tunaita background setup. Tunatumia maski, tunatumia opacity, tunatumia Gaussian blur, ni vitu ambavyo tunatumia brush. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo huwa tunavitumia kwenye kazi zetu za designing. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu. Asante sana, bye bye.